الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من يوم اللقاء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والمنكرات. Al-ikhbaru an shay ni mtu kulielezea jambo au kutoa taarifa khilafu ma huwa alayhi, kinyume na uhakika wa jambo lile. Huu ndio uongo. Huu ndio uongo. Wakad yakun fil madhi, mara nyingine anaweza mtu kutumia uongo katika wakati uliopita. Ka ayakula fa'altu wa huwa lam yaf'al, kama vile anasema nifishafanya bwana, na yeye hajafanya. Ulimuomba jambo fulani kwamba nimesha lile nimemaliza, kumbe hakuna chochote, amekuacha njiani. Wakati yakunu fil mustaqbal, na mara nyingine katika nyakati zijazo, hajamaa mtu ameenda kwake anamuomba kitu fulani au anamfanyia wasita, anakaa katikati baina ya mtu na mtu, yeye anaelewana na yule mtu. Siku ya masiku anamuuliza jambo langu vipi, anasema au anamwambia safal, nitafanya. Walaysa fi niyatihi an yaf'ala, na katika nia yake hawezi, ni anakutoa tu uondoke, yeye shughulika na shughuli zako. Ule pia ni uongo. Walkidhb, uongo, la yasluhu fi jiddin wala hazlin, uongo haufai kunuia na kuusema na kuutengeneza kwa makusudi, haufai. Pia kwa mzaha, uongo katika mzaha pia unachukulika ni uongo hata kama ni mzaha. Naomba ufahamu hilo. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, na inukuu kauli ya Ibn Mas'ud, raza Allah zimwendee, anasema Ibn Mas'ud, la yasluhu al-kadhibu fi jiddin wala hazlin, haufai uongo kiuhakika kutengeneza kwa maksudi au kwa mzaha kuwafurahisha watu. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Ahibatu fillah, nafasi na hatari ya uongo. Angalia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, lama uliya al-khilafa, alipopewa ukhalifa alipewa fursa ya kusema na Waislamu kama ilivyo ada ya viongozi. Katika hutuba yake ilikuwa ni ndefu na yenye maana, sio urefu, ya kati na kati, Alianza akisema, ayuha nas, enyi watu, inni ulitu alaikum, mimi nimetawalishwa kwenu nyinyi, mimi ndio mtawala wenu, mimi ndio kiongozi wenu. Walastu bikhairikum, mimi si bora, ila mmenipa tu hii nafasi, hii nafasi mmenipa, lakini si bora. Katika hutuba hii niende kwenye mahalu shahid. Akafika akasema hivi, as-sidqu amana, ukweli ni amana, kuweni wa kweli ni amana, na mimi nitakuwa mkweli. Walkadhibu khiyana, mahalu shahid, na uongo ni khiana. Hakuna kitu kibaya kama uongo. Muongo ni haini, ni mtu anafanya khiana kubwa sana muongo, kwa sababu yeye kila jambo anaweza. Muongo ashindwi na jambo. Hii ni dalili ya kwanza. Peleka lolote kwamba hili halina shida, muongo huyu jamaa huyu. Abu Bakar anasema uongo jamaa, uongo ni khiana. Ndiko pale hadithi aliipokea Abu Huraira, radhi za Allah zimuendee, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema ayatul munafiq thalathun, alama za muongo ni tatu. Alama, ukitaka kumjua muongo angalia aina tatu hizi. Moja katika hizo, wa idha hadatha kadhaba, anaposema mazungumzo yake ni uongo umejazana mle ndani. Na hakika kuna watu mpaka wanajulikana fulani ni muongo muongo. Unasikia watu wanasema fulani muongo muongo. Muongo, njia ya muongo ni fupi, utajulikanwa, utafahamika tu, utafahamika. Ahibatu fillah, alama za mnafiki ni tatu. Miongoni mwa hizo, msemaji akisema anasema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi basi yeye humuoni bwana, hutomuona, na simu anafunga. Wa idha utumina khana, na akiaminiwa anafanya khiana. Hili lifanyie hili au lipeleke fulani au jambo fulani linatakana hivi, yeye anafanya khiana. Na kuna mwingine anaweza kusimamia jambo likaenda, lakini anafanya khiana, hawezi, hataki tu. Watu wamwangukie, watu wamwangukie, watu mbembelezi ndio afanye khiana pia hiyo. Ahibatun fillah, uongo ni kitu cha hatari sana, katika vitu vyenye madhara katika hii jamii ni madhara, bali katika pia imepokelewa katika riwaya, wala ayaida ahadukum waladahu wala yunjizi lahu. Katika baadhi ya riwaya imepokelewa pia, asimwahidi mmoja wenu kumwahidi mtoto wake alafu akaacha kumtekelezea. Pia ni sehemu ya uongo. Mtoto wako ukamwahidi jambo fulani, ukifanya hivi mimi nitakufanyia hivi, alipofanya lile jambo wewe ukasema ngoja ngoja, chenga zikaanza, ule pia ni uongo. Ikiwa sura ni hizo na hali ni hizo, uongo una hatari sana, na uongo ni balaa, ni kubwa, ni hasara. Yakulu Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume rehma na amani zimwendee, anasimulia hadithi hii katika Sahihaini ani Abi Bakarata, hadithi hii katika Sahihi al-Bukhari. Abi Bakara sahaba wa Mtume, razi za Allah zimwendee, asema qala sallallahu alayhi wasallam, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi nisikujulisheni kwa juu ya yale mambo ambayo ni madhambi makubwa. Kama kawaida masahaba qalu bala ya Rasulullah, kwani ya Rasulullah tuko tayari tusimulie hii akbarul kabair yenye kuangamiza madhambi ni yapi hayo? Qala, Mtume akaanza al-ishraku billah, la kwanza ni kumshirikisha Allah, ni katika madhambi yenye kuangamiza. Wa uququl walidain, uququl walidain, kuwatendea uovu wazazi wawili. Kuwatendea uovu wazazi wawili ni katika madhambi yenye makubwa yenye kuangamiza. Kisha sahaba Abi Bakar anasema wakana muttakia, alikuwa ameegemea Mtume sehemu fulani, ameegemea. Fajalasa, kaketi. Kinataka kutoka kitu sasa, kaketi, kuna jambo linataka kuja. Alivyoketi Mtume akaja na jambo, asema hivi, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Kararaha thalatha marrat. Akasema jamaa, tahadharini na uongo, Tahadharini na uongo, tahadharini na uongo, tahadharini na kushuhudia uongo. Mtu unaitwa kushuhudishwa uongo na we unakuwa tayari kuwa shahidi. Hakika hii ni hatari sana. Mtume asema, yale masahaba walikuwa pembeni wanasema, ma zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Wal hadith kadhalika inda Ibn Majah wal Hakim. Anasema masahaba asema hakuacha kusema haya maneno Mtume mpaka ikafika mahala tukasema si angelinyamaza. Walimuona Mtume jinsi lile jambo lilivyomchukua, utazana naliona mbele yake uzito wake wa uongo na kushuhudia uongo. Ahibatu fillahi, tukae mbali na uongo, tukae mbali na uongo, tusiusogelee uongo, tusiubariki uongo, tusiunge mkono uongo. Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwendee alishatahadharisha, qailan, akisema wa iyyakum walkadhiba, epukeni, tahadharini na uongo, ole wenu, tahadharini na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, uongo unampeleka mtu kwenye uovu, muongo ni muovu. Walfujuru yahdi ila an-nar, na ule uovu unamuongoza mtu na kumpeleka mtu motoni, unakupeleka motoni uongo. Kisha Mtume akasema wala yazalu rajulun yakdhibu, hatoacha mtu akiendelea kusema uongo, wayataharra alkadhiba, na akitafuta njia na kupepelea uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu ni muongo. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mpaka anaandikwa kwamba muandikeni huyu ni minal kadhibin, miongoni mwa uongo. Ahibatu fillahi, uongo limekuwa ni jambo la kawaida katika baadhi ya watu. Mtu anatakiwa kitu, ameenda, mtu anakitaka kitu, sema ukweli, mwana, hili mimi siliwezi, hichi unachosema bwana mbele yangu sawa, lakini inshallah nina mambo tutaangalia. Mwambie mtu acha uongo. Na umma unabomoka sana kwa ajili ya huu uongo, na ikhtilafu zimekuwa nyingi kwa ajili ya huu uongo. Ahibatu fillah, walkidhbu anwa', uongo uko wa aina nyingi, tutataja kidogo tu aina za uongo ambazo ni hatari mno. Ya kwanza, awal alkidhbu ala Allah, alkadhibu ala Allah, kumsingizia Allah, kumsemea uongo Allah. Wako watu wa namna hii, bitahalili haram, kwa kuhalalisha haramu. Tena mtu ni kitu cha haramu anasema bitahalili haram, kuhalalisha haram, wa taharimi halali, na kuharamisha halali. Nitakutoleeni mifano katika kuhalalisha haramu. Angalieni hawa wala miraa hawa. Hili huu mti ni mti inaweza kuwa ni shajaratun mal'una, mti uliolaaniwa, kwa sababu mti huu unabomoa watu, unazibomoa familia, unabomoa uchumi wa watu. Mti huu ni balaa. Na mti huu mtu hana haya kuweka kaingia nao msikitini, swala tano anao hapa. Huu mti una majina mengi: miraa, gomba, shamba, yani una majina kibao. Mla miraa wanakaa wakikaa ndani, kuna mjuzi katika walaji anakwambia mti huu bwana tunakula ili tusimame kiamu leili. Mwingine anasema hata masahaba walikuwa wanakula. Sikiliza maneno haya, hata masahaba. Unamsikizia nani hapa? Masahaba wa Allah hawafanyi jambo ila limetoka kwa mtume, na mtume hafanyi jambo ila ameamrishwa na Allah. Hujamsemea uongo Allah, hujahalalisha haramu, kitu ambacho ni muskir, kilevya, li'annahu yukhamiru al-aqla wa yu'atihi, kwa sababu hili gonjwa la miraa linafunika, linalewesha akili na linafunika akili. Wewe mtu hana chochote wala lolote, analelewa kwa baba yake au kwa mke wake, au analelewa, wengine walelewa na mama.
Kachukuliwa kijana analelewa na mama huko, akitoka huku nje anajiona yeye baada ya kula miraa hakuna tajiri kama yeye. Huu ni mti wa kupepelea na kujaribu kutaka kuleta aya na hadithi. Tumche Allah. Kuharamisha halal, kuharamisha halal. Mfano wa karibu leo katika dini, ukisema nataka kwenda kuoa kwa baba mdogo au kwa mama mdogo, majibu utakutana nayo si ya kawaida sana. Wakikuonea aibu wakwambia hii ni mambo ya Waarabu, hii mila ya Waarabu kidogo, yani kwa mbali. Yeye anaona si jambo dogo, lakini watakwambia hata hili ni haramu. Kivipi haramu? Ni mtoto mama mdogo, ni mtoto wa ami yako. Haya Qur'an, hatu burhanakum, leteni dalili ni wapi basi? Hakuna. Bali na maneno, bali hata waweza katwa wewe katika ndugu. Unatuletea mambo haya ndugu zangu. Kuhalalisha haramu, kuharamisha halal ni kumzulia Allah uongo. Hawa watu Mwenyezi Mungu anawaweka katika kundi gani hao wanaomzulia uongo? Allah anasema wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah, na siku ya kiyama utawaona wale ambao walikuwa wanamsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Ujuhuhum muswadda, nyuso zao ni nyeusi nyeusi. Kisha Mwenyezi Mungu anauliza kwa kumalizia, alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin? Jibu bala. Je, haikuwa jahannam ndiyo marejeo ya wale watu wenye kibri wanaohalalisha haramu na kuharamisha halali na kumfanyia Allah mshirika? Hawa ndiyo mahala pao. Wa mithlu dhalika an yakula fi dini llahi bighairi ilm, katika kusema uongo ni mtu kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasina elimu. Unaulizwa jambo huna elimu nalo, kwa ujasiri kabisa ni kusema. Wa antakulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ole, tahadhari kusema kwa Allah usilolijua. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale wanaomzulia Allah uongo hawatofaulu, hakamwe hawatofaulu hata mara moja. Ahibatu fillahi, hii ni sehemu ya kwanza. Ya pili, alkadhibu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumzulia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nako kuna uzito wake. Ni kweli wako watu ndio kazi yao, wengine paka kuandika vitabu kumsingizia mtume sallallahu alayhi wasallam. Alkadhibu ala rasul laysa kakadhibin ala ahadi, kumsingizia mtume si sawa na kumsingizia yote, japo kumsingizia yoyote kuna madhara, lakini kwa mtume ni zaidi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam asema laysa kadhiban alayya, haikuwa uongo kunisingizia mimi, kakadhibin ala ahadi, ni kama vile nyinyi mnavomkadhibisha, yani mnavomzulia mtu au moja au kumsingizia yoyote. Kwani faman kadhaba alayya mutaammidan, yoyote atakayenisingizia au kunisemea mimi uongo jambo sikusema, falyatabawwa maq'adahu minan nar, na ajichagulie nafasi yake, kiti chake motoni, kiti chake motoni. Ahibatu fillahi, hapa sitaki kufafanua zaidi, nina mifano miwili ya mbele itajifafanua zaidi. Wa min anwa'i alkidhib alyaminu alghamus, miongoni mwa aina za uongo ni yamini ya yamus alghamus. Yamini gani hii? Wa huwa yakula rajul annahu hasala shay'in ma wa huwa lam yahsul, ni mtu kusema nimepata kitu fulani na wala hajakipata, na viapo juu, wala hana wala hatarajii kupata, lakini aonekane tu yeye ni hodari katika watu. Walamma suila nabii sallallahu alayhi wasallam anil yamin al-ghamus, alipoulizwa mtume kuhusu yamini al-ghamus, anasema alladhi yaqtati'u mala mri'in muslim wa huwa fiha kadhibun. Yamin al-ghamus ni yule mtu anachukua haki, mali ya ndugu yake Muislamu, anaichukua inakuwa yake, na anaapa viapo vilivyo vingi ili ibakie na yeye.
Hii ndiyo yamini liyamus. Wasumia yaminu liyamus liannahu yughammisu sahibuhu fi nari jahannam, kwa sababu inamzamisha huyu mwapaji katika moto wa jahannam. Wangapi leo wana haki za watu kwa kutumia viapo? Vyote ukivitaka atavisema, lakini mali ni haki ya watu, ni ujira wa watu, ni jasho la watu. Yeye yuko tayari kuapa kuhalalisha ile mali ibaki. Tahadharini sana ndugu zangu, ni aina ya uongo. Wa minha, miongoni mwa aina ya uongo, ikhtilaqu alqisas wal akhbar allati la asla laha, kuleta habari, kuvumbua maneno na visa ambavyo havina nafasi katika Uislamu, liidhaqi al-akharin, kwa ajili ya kuwachekesha wengine. Mfano tu niwatulie, Ramadhani inakuja, kuna kisa ambacho kimeenea kwenye misikiti. Ikifika Ramadhani, kuna kisa cha mtu mmoja anaitwa Unju bin Unki. Kama hujakisikia nifuatilie, kama hujakisikia naomba nifuatilie vizuri pia. Unakuta mtu yuko kwenye mimbari kama hapa au darasa au muhadhara, anakuambia hivi, kuna mtu mmoja anaitwa Unju bin Unki. Huyu mtu ukubwa wake na urefu wake, akichukua samaki baharini akitaka kumbanika au kumwanika, anachukua anampeleka pale juani, anamkausha juani, anakula. Jua liko masafa ya kiasi gani kutoka hapa mpaka tuliko? Milioni ngapi za mita? Ngapi? Ya kwanza. Ya pili, unaambiwa huyo mtu akijiandaa sasa anasikia haja kubwa, haja ndogo, sio kubwa. Sijui kubwa inakuwa ni aina gani. Anasema inabidi bahari. Sasa jiulize, huyu jamaa alikojoa bahari ngapi mpaka anaondoka duniani? Ana bahari ngapi za kwake za mkojo? Maneno haya yanaenda tu kwenye dini. Na watu unakuta wana raha na ndio vitu wanavitaka watu. Kwa sababu ya watu hawataki kuwa kwenye mstari wa dini. Bla bla hizi ndio safi? Hapana. Kuambizana ukweli shida. Ndio kitu kinachotakiwa. Sasa jiulize kisuali. Mengine hata hayafai kusema kwenye mdomo. Hebu jiulize tu swali hili moja. Hivi huyu mtu kama yupo alikuwepo anaumbwa, ameumbwa, yuko aina hii. Mimi nauliza mke wake alikuwa ni wa aina gani? Maana huyu ni mwanadamu, anataka kuoa, anataka nini? Anataka familia. Visa kama hivi kwa ajili ya kuchekesha watu ni uongo, unaandikiwa uongo. Achana habari, ziko habari. Ukitaka watu wengi wako Yajuju wa Majuju, waambie watu katika Qur'an ni kina nani wameumbwa, wako viko. Ukitaka watu wakubwa sana wako, ukitaka vidogo sana vipo. Shida ni nini? Simama kwenye haki, simama kwenye ukweli. Ahibatu fillah, mada ya uongo haiwezi kuisha kwa siku moja. Walilahi alhamdu, hapa nilikofika kwa kiasi fulani. Hebu ichukue hii mada, iangalie uzito wake, na jaribu kuwa makini, usiingie kwenye uongo, jiepushe na uongo. Ningeongeza moja hata. Kuna kitu kimoja kidogo tafupuliza. Katika vitu vingine ambavyo uongo ni mtu kusema raaitu shay'a, nimekiona kitu, wa huwa lam yara, na yeye hajaona. Hajaona. Hili jambo liko kubwa sana ndugu zangu, na hili jambo ni balaa sana. Mtu anaweza kuleta balaa kweli kweli. Nimepita nikamuona fulani, kumbe sio yeye. Mijuzi hapa kuna mtu rafiki yangu, bwana, nimekufananisha hapo Abedi, umeswali Abedi? Nikamwambia hapana, sijaswali Abedi. Nimeswali wapi? Nimeswali Nuri, nilikuwa na darasa. Huyu ni mtu wa khairi. Je, kama ilikuwa ni mazingira mabaya hawezi kukuambia, anajua ni fulani. Angalieni sana, unapoona sadiki kile ulichokiona ni sahihi, na baada ya kukiona kifiche, achana nacho. Isa mwana wa Mariamu alimuona mtu anaiba, akamwambia sarakta, umeiba. Yule mtu akasema wallahi ma saraktu, mimi sijaiba. Asema kadhaba ainayya. Isa akasema macho yangu yamesemaje? Yamesema uongo, huyu hajaiba. Amemwona akasema inawezekana macho yangu yamesema uongo, unatakiwa uwe hivi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wengine ni waongo hasa, hajaona anasema nimeona. Ndio Mtume, hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari, asema afra al-fira ayuri ar-rajulu aynayhi ma lam tara.
Anasema katika uzushi mkubwa ni mtu kuyasingizia macho yake, yameona kitu fulani na huku hayakuona. Huu ni uzushi mkubwa sana. Yani imefika mahala mwanadamu mpaka anayaongopea macho yake. Ahibatu fillahi, uongo tuachane nao, tujilazimishe na ukweli. Alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu rajulun yasduku wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Jilazimisheni na ukweli, jilazimisheni na ukweli ili mpate kusajiliwa katika madaftari ya wakweli siku ya kiyama. Uongo wekeni pembeni na msiupe nafasi kokote. Sema kile ambacho kilichopo, usiwe muongo. Na kibaya zaidi, kuna watu mtu amehai ule muonekano wake wa Kiislamu, yuko kwenye, anachukua simu, anapigiwa, anasema niko wapi? Niko Buzuruga, wakati yuko hapa Makoroboi, uko kwenye gari. Sasa hivi vitu tuache, unaudhalilisha, unajaribu kuudhalilisha Uislamu. Uislamu hauko hivyo. Sema kile kilichoko, vingine viache. Akupe udhuru asikupe udhuru, umesema kweli. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilayna al-iman, Allahumma habbib ilayna al-iman وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.